Habari yako dada?
Nzuri dada, karibu sana.
Asante.
Nikusaidie nini?
Nataka soda.
Soda.
Pepsi.
Hivi kwa nini unamuuzia hiyo soda?
Dada, chenchi yako utakuja ufate baadaye.
Hamna change?
Saizi sina chenchi.
Habari.
Karibu kaka.
Aisee, naomba nipatie nani sabuni, alafu nipatie dawa ya mswaki na tisi stick. Na shida poa.
Haya. Leta moja. Ulisema nataka.
Na sabuni ya kuogea. Weka kwenye mfuko basi iwe mangi. Mbona kwa hivyo?
Lakini mbona unapenda mfuko wewe? Umelipia. Si ulipie tu.
Sasa hata mfuko nilipie.
Kwani unafikiri tunapata bure hivi?
Kwanza funga kwanza vitu vyangu alafu nataka kuongea na wewe. Nirudishie chenchi yangu.
Yaani shilingi 100 kwa saizi sina.
Habari hizo sitaki. Unajua kila siku nakuja hapa, chenchi inabakia inabakia. Unajua sasa hivi ni shilingi ngapi imebakia?
Sasa ni ugomvi. Leo vipi?
He, si dada yake yangu.
Si nimekwambia uje baadaye lakini
Kila siku nije baadaye, kila siku nije baadaye. Hiyo baadaye itafika lini? Kila siku chenchi yangu naacha umari yake ni nini?
umegombana na mkeo leo nyumbani.
I say, mimi nakwenda zangu nyumbani lakini nikwambie nitakuja kuchukua chenchi yangu.
Nasema na mimi uniambii kitu.
I say.
Kwa hivyo visenti gani vya kunipandishia bwana?
Ah! Hey, haya makabila mengine, I say chenchi.
Eh? Siseme kabila hilo. Lena usinichanganye, naweza nikakutokea huko kwa nje. Yaani hapo ndo umenigusa kabisa.
Yaani makabila baili namna hii.
Utaja makabila, sisi mabaire, subiri kutokee.
Sasa mimi nataka chenchi yangu nakwambia. Ah, I say, nataka niue.
Yaani una bahati. Aise, ningekuvuruga na ningekuharibu sana.